Bwana, moja kati ya biashara ambazo zinalipa na kufanya vizuri ni freelancing. Watu wengi sana wamekuwa wakilalamika kwamba wanashindwa kupata pesa kupitia freelancing, sio kwa sababu hawana ujuzi, bali kuna makosa wanayofanya wanapokuwa wanafanya biashara hii ya freelancing. Na leo nitaenda kukuonyesha makosa ambayo pengine hata wewe umekuwa ukiyafanya unapofanya hii biashara ya freelancing. Kosa la kwanza kabisa ambalo hata mimi limewahi kunisumbua ni kutaka pesa kwa haraka. Watu wengi sana unapoanza freelancing huwa wanaamini kwamba kuna pesa ya haraka katika platform za freelancing. Sio kweli. Freelancing inahitaji uvumilivu, lakini pia inahitaji uwe na consistency, mwendelezo. Unaweza kukaa miezi mpaka 3 hujawahi kupata mteja hata mmoja, lakini unapaswa kuvumilia mpaka utakapopata mteja wako wa kwanza. Kosa la pili ni kwamba watu wengi sana wamekuwa hawachagui skills, yani anakurupukia skills, kila skills anayoiona kwamba inaingiza pesa anataka afanye, kila huduma anaona kwamba inaingiza pesa anataka afanye. Kwa hawachagui skills moja. Hakikisha kwamba unachagua eneo moja ambalo utakuwa mtaalamu na utakuwa unafanya hilo kwa muda wote kwenye freelancing. Na hata kama utafanya kitu kingine, basi hakikisha kwenye kile kitu ambacho umeanza nacho unakuwa mtaalamu zaidi kwenye hicho kitu unachokifanya. La tatu ni kutokuwa na portfolio ama profile inayoonyesha kazi ambazo umezifanya. Bwana, moja kati ya vitu ambavyo vinazingatiwa kwenye freelancing ama client anapotaka kuangalia kwenye portfolio yako, anapenda kuona kazi ulizozifanya, uzoefu wako na experience yako. Kwa wengi sana unakuta anakosa kazi ni kwa sababu profile yake haiko vizuri, lakini pia hana portfolio ambayo inaonyesha ni kitu gani amekifanya. Kwa kama wewe upo hapa na portfolio yako iko vizuri, hakikisha kwamba unairekebisha. Pia kosa la nne, watu wengi sana pia wanapoanza freelancing huwa wanaweka bei ndogo kupita kiasi. Unapoweka bei ndogo kupita kiasi kwenye huduma yako, unapunguza uaminifu. Watu wengi sana, maclient wengi sana kwenye platform za freelancing huwa pia wanamwamini mtu kutokana na thamani ya bei ambayo anaiweka kwenye huduma zako. Kwa hiyo unapotoa huduma kwenye freelancing, hakikisha kwamba unajua viwango mahususi vya bei ya huduma ambayo unatoa. Either unatoa translation ama unatoa content creation, masuala ya designing. Hakikisha kwamba unajua thamani halisi ya kitu ambacho utakuwa unakifanya kwenye freelancing platform. Kwa hiyo usitaje bei ndogo kupita kiasi, pia inaweza kukupunguzia thamani ya biashara yako. Lakini pia kitu kingine ni kukata tamaa mapema. Watu wengi sana akianza mwanzoni pale huwa wanakata tamaa mapema pale anapoona kwamba amekosa mteja. Unaweza ukakaa mpaka mwezi mpaka miezi 3 hujawahi kuona mteja, lakini mteja wa kwanza kwenye freelancing ndio huwa mgumu. Ukishapata mteja wa kwanza ni rahisi kupata wateja wengine kwa sababu unakuwa umeshaanza kujenga portfolio yako. Kwa hiyo ninakushauri usikate tamaa, ukianza endelea kuitengeneza portfolio yako vizuri, profile yako vizuri, usichoke kutuma proposal, endelea kupambana hata mpaka uhakikishe unapata mteja wako wa kwanza. Kwa hiyo usikate tamaa, kukata tamaa ni marufuku. Ukweli ni kwamba freelancing sio shortcut ya kupata pesa, bali freelancing ni inawalipa wale ambao wana nidhamu, ujuzi, lakini pamoja na mwendelezo ama tunaita consistency kwenye kufanya hivyo. Na kama wewe unatamani kuendelea kujifunza, hakikisha kwamba una follow, lakini pia una like na una save video hii kwa ajili ya tip kama hizi.